Kwa kazi kubwa ambayo tulifanya bungeni kati ya mwaka 2005 na mwaka 2010. Basi baadaye ndio hivyo, mengine akaja yakatokea, hatukuelewana na wenzangu, tukapishana, ikaanzishwa ACT mwaka 2014. Na kuna mtu hapa kauliza kwamba nani alianzisha ACT. Mara baada ya mimi kusimamishwa uongozi ndani ya Chadema na hatimaye kufukuzwa pamoja na wenzangu Kitila Mkumbo na Samson Mwigamba, tulikuwa tunaangalia sasa tunaenda kufanya kazi, tunaenda kufanya siasa wapi? Tuna salimu amri, tunajiunga na CCM, tunajiunga na vyama ambavyo vipo, na wakati ule the alternative was CUF au kuambatia NCCR, au tunaanza upya, tunaanzisha chama. Na wengine tulikuwa bado tunaamini kwamba tunaweza tukarudi Chadema tu, hamna sababu ya tutafute njia tupate reconciliation. Sasa kulikuwa tayari kuna watu walikuwa wameanzisha chama, lakini ilikuwa bado hakijawa na jina. Kuna kama mnamkumbuka, kuna mtu anaitwa Kidao Ilimbu na wenzake kina Mahona. Kwa hiyo Mwigamba akatufahamisha kwamba kuna chama kimeshaomba usajili wa muda, kwamba angalieni katiba yake, kutaneni, waombeni tufanye pamoja. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuandike upya ile katiba, tubadilishe na jina. Lakini sasa jina nini? Tufanye nini? Nakumbuka tulikuwa nyumbani kwangu Masaki, tulikuwa watu watatu. Mimi bado nilikuwa na sita sita kuanzisha chama na nini. Kwa hiyo kuna Profesa Kitila Mkumbo, wakati huo ni mwalimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, na dada Maria Sarungi. Actually alikuja kwa ajili ya kuni sisitiza umuhimu wa kwamba lazima uanze upya, usiingie chama kingine chochote, anza upya na sisi tupo na wewe. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekubaliana hilo, kaja sasa question of chama kinaitwaje na kinakuwa na mrengo gani. Haitukuwa na shida kwenye mrengo kwa sababu tayari sisi within Chadema tulikuwa ni left. Mimi, Kitila, Mzee Baregu marehemu, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, na times huko nyuma Chacha, na kuna time Lissu pia, tulikuwa ni left of the party. Kwa hiyo it was easier on mrengo kwamba tunakwenda na mrengo gani, lakini on jina, bahati nzuri wakati ule ile organization inaitwa Change Tanzania ilikuwa ndio imeshikashika nguvu, ilikuwa kama na miaka miwili hivi. So Maria Sarungi akawa amependekeza kwamba chama kiitwe, yani igeuzwe ile movement Change Tanzania kuwa chama cha siasa, kwa tuite Alliance for Change Tanzania. Lakini katika mjadala hapo hapo nikaona kwamba hii inaweza kusababisha hiyo NGO yenu ifutwe, itaonekana kwamba ni chama cha siasa. Kwa hiyo vyema tunaweza tukabakia na bakiza neno change, lakini nini hasa ambacho tunataka kiwe the difference kati yetu sisi na vyama vingine? Ikaonekana kwamba ni uwazi, kupinga siasa za mambo ya chini chini ya meza na kadhalika. Kwa hiyo ndio Profesa Kitila akasema basi badala ya Alliance for Change Tanzania iwe ni Alliance for Change and Transparency, na wote tukakubaliana pale. Kwa hiyo the name na kuzaliwa hasa kwa ACT ni wazo la watu watatu, mimi, Kitila na Maria. Na mimi nilikuwa ni assistant, nilikuwa bado naamini kwamba tunaweza tukafanya reconciliation na Chadema, na nikarejea tu kwa sababu sikuwa na sababu yoyote wai wanifukuze, sikuwa na makosa yoyote. Kama ni issue ya nafasi, I was ready, nisigombee nafasi yoyote. Lakini I was thinking of, oh, my youthful age nimeiweka huku, why should I start again? Lakini they encouraged me pamoja na watu wengine. Nakumbuka mmoja wa watu ambao kwangu mimi Jina sababu ni mtumishi wa umma, sasa hivi ni balozi. Akaniambia kwamba ngano ili yote lazima ife, the grain of wheat, na haijawahi kunitoka hiyo toka wakati huo. So nikaamua, na hata speech yangu ya kuondoka bungeni nilivyokuwa naaga, niliita a grain of wheat, kwamba ni lazima ufe ili uchomoke tena. Ngano lazima ife, unaipanda inakufa kwanza ndio inaota. Yeah, so ikani inspire sana hiyo, just those words na hiyo encouragement ya hao, tukaanzisha ko then tukawaambia kina Mwigamba jina la chama litakuwa hili, nendeni anzeni mchakato pamoja na kina Limbu. Tukaenda wenyewe wakaendelea na mchakato, wakati mimi niko mahakamani napigania wanachama, lakini pia tulikuwa tunajiandaa in case kwamba tunashindwa kesi, chama kinakuwa tayari. Na kweli wameamua kuhusu kesi. Just baada ya kuamua kuhusu kesi, the next day mimi nikaenda bungeni nikadeclare kwamba nimekubaliana na maamuzi ya kesi, so I'm getting out. Kwa niliondoka bungeni kabla ya kumaliza muda wangu, tukaenda kwenye chama, na since March 2015 I've been a leader of ACT Wazalendo up to now. Namaliza muda wangu. Nimechukua muda mrefu ili niweze kupata.